Taarifa ya pili, ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki ambaye tukimwombea dua kwa imani moja kwamba mashindano yale ya Qur'ani yalikuwa yametikisika kidogo kuondoshwa pale kutokana na, niseme hivi hivi, kutokana na mechi ile ya Simba waliopangiwa, lakini kwa dua zenu na mafungamano ya imani zetu na Qur'an, alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah. Sheikh kaniletea barua maalum kutoka, siwezi kuisoma ni ndefu, ya serikali, wizara imemruhusu kutumia uwanja ule siku ile kwa ajili ya mashindano ya Qur'an. Mswalieni Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amtaja kila la kheri na sisi atatupa kila la kheri. Hii ni kabuli ya dua zenu mlizoziomba, lakini tu ameombwa mashindano yaanze mapema mno, bimaana kwamba wahusika wote ambao wadau wa Qur'ani sote tutakao kwenda tunaomba tufike mapema, ili ule uwanja ikifika adhuhuri baada ya saa 7 unatakiwa uwanja wao umeuachia. Sasa katika jambo kawaida likishakuwa gumu, mkaliombea mkapewa ruhusa, kwa hiyo tena msifanye batil, twendeni vile na ruhusa ilivyotuambia. Kwa hiyo tuwai kwa wingi baada ya salati alfajiri tuingie, ili mashindano yaanze 1 kamili. Kwa hiyo watu tukishaswali salati alfajiri, anatuomba Sheikh Nurdin tumiminike kwa wingi ili tumwezeshe yale masaa aliyopewa kisheria aweze kwenda nayo. Lakini tukifika saa 3 saa ngapi, akichelewa kwanza itakuwa tena tatizo lingine. Kwa hiyo hili limetatuka, lingine liko katika mikononi mwetu. Bila kusita, ni washukuru viongozi wote wa dini na shekhe wetu wa mkoa walioshughulika na jambo hili, Sheikh Alhadi Musa Salim, ndugu yangu huyu, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Waislamu, mapambano yake mimi siyawezi. Mapambano yake pale sehemu ngumu ya kupinda chuma kwa mkono ndo anaingia yeye sasa. Huku kwingine kupinda miti kwa mkono anatuachia sisi. Pakifika mahala panatakiwa chuma kikunjwe, ndio mimi namsakizia, naambia Sheikh ingia sasa. Alhamdulillah, naye miongoni mwa watu waliopigania jambo hili lisimame, Mwenyezi Mungu atampa kila la kheri. Tunawashukuru vile vile na TFF. Mwenyezi Mungu atakutengenezeni mambo yenu kwa jambo hili kulisimamia na likawa. Na bila kuwasahau ndugu zetu hawa hapo wa Msimbazi, nao wameshiriki, hao ndo wadau, wangeweka ngumu ingekuwa tabu kidogo, na Mwenyezi Mungu nao atawatengenezea mambo yao. Sijui lini hiyo Jumapili au jambo gani sijui, lakini nao Mungu atawasaidia na wao kwa sababu ya kuiachia heshima ya Qur'ani, basi nao watafurahi inshallah, lakini hawatafurahi moja kwa moja,